Nimeruka maana mateso nayopata, nimeruka ili nipate msaada.
Nafuka kama misukule, kama ameweza kumfukuza mume wake aliojenga hii nyumba, aliozaa naye watoto watatu, mmoja akafa. Ina msalaba kanisa lake liko mwenyewe aendage mahali na kanisa huko ndani.
Msichana mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa akifanya kazi za ndani kwenye nyumba ya mama mmoja anayefahamika kwa jina la Malaika katika kijiji cha Oldadai wilayani Arumeru mkoani Arusha ameruka ukuta mrefu wa nyumba aliyokuwa akiishi na kuangukia nje, huku akidai kwamba chanzo ni kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata ikiwemo kupigwa, kunyimwa chakula pamoja na kukosa mshahara kwa zaidi ya kipindi cha miezi 4.
Jina langu naitwa Erasto Melio. Mimi ni jirani yangu mama. Kwanza huyu mama ana kanisa lake huko ndani na msalaba hapo katikati. Alafu mama amemfukuza mume wake. Mume wake aliozaa naye watoto wawili. Akamfukuza. Mume wake sasa hivi anakaa kule Mianzini, anaitwa Kevin na namba yake ninayo. Sasa amemnyima mume wake mtoto wake. Ule mwanaume ananiambia tafutia namna kuja kumchukua mtoto wake. Anamwambia pitia sheria zote mwenyekiti, maana mume wake ndo amejenga hii nyumba, alikuwa anafanya kazi Voda. Huyu mama ndo yani kawaida yake ndo kunyanyasaga tu wafanyakazi. Mama ni kawaida yake. Alafu keki zake ana kiwanda huku ndani. Kiwanda cha keki. Sasa hivi ndo muda wake anarudi saa moja moja. Wafanyakazi wakai, wafanyakazi akitoka utafikiri wametoka jana. Kucha ndefu na nani na nywele, yani sijui hata nikwambia nini.
Anawafuga kama
Anafuga kama misukule, kama ameweza kumfukuza mume wake aliojenga hii nyumba, aliozaa naye watoto watatu, mmoja akafa, kazika huko ndani. Wewe ni sio mtu mzuri. Ni kawaida yake. Atumii gari, anapandaga ice. Haizi anatumia gari kikorola, lakini huko ndani naona anapandaga ice. Anatokea kuna njia hapo, anapitiaga kwenye hichi kinjia. Ndio muda wake saa hizi saa moja moja utamwona hapo. Ina msalaba kanisa lake liko mwenyewe aendage mahali na kanisa huko ndani. Hata mpande ukuta utaiona kanisa mbele pale na msalaba hivi. Leo nimesikia tu mimi kuna waandishi wa habari pale kwa Mage dukani hapo watu wamejaa. Nilikuwa nakula chakula yangu, nakula bia yangu moja, najipongeza. Maana nimepita mwaka 2025 kuna ambao hajafika. Kama kujipongeza mpaka nimeacha bia. Nimeacha bia duka kule baa kule nikapanda.
Mtoto huyo akizungumza nje ya geti hilo baada ya umati mkubwa wa watu kuzingira nyumba hiyo akitaka kuivunja, ameamua kuruka na hataki kuishi katika nyumba hiyo kutokana na kipigo pamoja na manyanyaso aliyokuwa akiyapata.
Nimekuja mwezi wa 8. Mwezi wa 8 akatuma hela 50. Alivyotuma hela 50 nikaja. Nilivyokuja mtoka huo mwezi hajai nipa mpaka leo. Ananipiga, chakula ananipa akijisikia. Nikisema nataka kurudi nyumbani anasema sitaki mpaka nimkute mwingine, mpaka utajua huyo mwingine nitampatia mwezi gani.